Baba Mungu, tazama watoto wako wamejitoa kwa ajili ya kununua vitabu, vitabu ambavyo vinakwenda kugusa watu. Nimeona watu wakitembea na kuleta sadaka zao. Nimeona mpaka watoto wakileta sadaka zao. Hawajaleta kwa mtu, wameleta kwako. Wanachohitaji ni kwamba mtu akisoma kitabu chochote kile akutane na wewe Yesu ili aokolewe. Tamaa yetu ni kwamba ndugu zetu, jamaa na marafiki wote wakutane na wewe. Nami nakusihi, bariki mfuko wote uliojitoa kwa ajili ya kazi hii. Ninakutukuza maana unakwenda kusema nasi tena. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki waimbaji na wote waliotoa sadaka hiyo. Ikiwa unapenda kuandika kichwa cha somo, andika ujasiri wa maombi. Nimesemaje? Ujasiri wa maombi. Kabla ya kuanza somo, wapendwa, niseme hili kwamba kila mmoja amechangia vitabu kwa kadri alivyobarikiwa na Bwana. Usidhani ya kwamba Mungu anashindwa kunyanyua mtu mmoja na kulipa gharama yote ya vitabu. Anaweza. Ndivyo sivyo? Lakini kila mmoja lazima ajihusishe. Na Mungu anatutazama kila mmoja kwa jinsi ya baraka aliyompatia. Hatuwezi kuulizwa sawa. Kila mmoja amepewa talanta yake. Kuna mwingine 5, mwingine 1, mwingine 2. Hakikisha Bwana alichokupatia unakitumia kwa ajili ya ufalme wake. Kwa hiyo niseme tu, sio kwamba tumepitisha changizo la vitabu kwa sababu huenda hatuna budget. Tungeweza kufanya njia nyingine yoyote ya kupata gharama ya vitabu. Lakini hizi baraka lazima tushirikiane pamoja. Haleluya. Ujue Bwana amekushirikisha katika kazi. Mungu haishiwi na fedha, ila anapenda kutushirikisha, maana katika kushiriki baraka za Bwana ni faida kwetu. Haleluya. Haleluya. Ujasiri wa maombi. Ninajaribu hata mimi kusoma sana, kusikiliza sauti ya Mungu kwa namna mbalimbali. Ninahitaji ukiniuliza lengo lako ni nini hasa mchungaji? Lengo langu kubwa na nahitaji wote wanaosikiliza waweze kukua kiroho, wasibaki pale walipokuwa siku zote. Haleluya. Kuna ukuaji wa kimwili, lakini pia kuna ukuaji wa kiroho. Unapoona makanisa yetu yamepoa ni kwa sababu aidha watu wanakufa kiroho kila siku au wamedumaa, kwa hiyo hawakui. Na shetani anafurahia sana kuona watu ambao hawakui kiroho. Na viko viashiria vingi ambavyo utaviona kwenye kanisa ili uanze kujua kwamba kanisa lako linakuwa au halikui au limedumaa. Mtu yote ambaye anakuwa, anayekuwa, nimesemaje? Ukiwa na mtoto wako anayekuwa hawezi kubaki na viatu vile vile siku zote. Hawezi kubaki na nguo zile zile siku zote. Ukiona mmebakia na kakanisa kale kale, hamkui. Mkiona mna vitu vile vile kanisani, hakuna ukuaji hapo. Ukiona bado mnatumia zile maiki za mwaka wa 98, halikui hilo kanisa. Inatakiwa ifikie hatua watu wanaliangalia kanisa lao wakiwa wamekaa pale kanisani, wanasema muonekano wa pale mbele hatujaukubali na tutahakikisha tunapambana, tunarekebisha pale mbele. Ukikuta kwenye kanisa lako ili watu waweze kubadilisha kanisa mpaka pafanyike campaign ya kuchanga hela, hao watu wana matatizo ya kiroho. Mungu atusaidie sana. Kanisa ambalo limekuwa kiroho, yapo tunayaona huko tunakotembea. Unakuta watu tu wawili au mtu mmoja anakuja tu anaibuka, anamwendea mchungaji, anamwambia mchungaji, nimeona hapo sijapapenda hapo mbele palivyo, naomba mpige mahesabu ya gharama, nitarekebisha kibweta. Simple, wala hataki kusomewa mafungu. Wengine mpaka uwasomee, mali zenu zitaliwa na nondo. Ndipo anasema hey, tutoe, tutoe, tutoe jamani, tutoe.
Mnamkumbuka Zakayo? Alipigiwa kampeni yoyote? Mwenyewe anasema ikiwa kuna mtu nimemdhulumu nitamrudishia mara ngapi? Alafu nakumbuka yeye mwenyewe, wanasema wana historia wa Agano Jipya, hasa nadhani Josephus anasema huyu Zakayo alimwagilia ule mti aliyokutana na Yesu mpaka anakufa. Kila wakati wanamkuta jamaa asubuhi ameamka anamwagilia maji. Na alipokuwa anauliza, mzee vipi unafanya hivi? Anasema nina historia na huu mti. Yeyote aliyekutana na Yesu tutamuona nje. Haleluya. Kiukweli sisi hatuwezi kusoma moyo, ila sisi tunasoma nje. Naongea na watu wana binadamu. Kwa hiyo ukisema kwamba kwa mfano mtu anayekuja kanisani na mini sketi fupi au imebana, yani mgogoro wako sio we na Mungu. Hata mtu akikwambia kwamba unamkwaza Mungu, humkwazi Mungu kiukweli, unatukwaza sisi. Mungu humkwazi kwa sababu hata ukioga macho ya Mungu yanakuangalia, akiacha kuangalia utauawa. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Mgogoro ni sisi wenye macho ya nyama. Kwa hiyo hata ukituambia msiniangalie mimi, Mungu anajua moyo wako. Ni kweli Mungu anajua moyo wako, ila sisi hatuujui. Kwa hiyo ili usitukwaze, basi vaa karefu karefu kidogo ambako hata hakabani sana. Kama umenielewa nipungie mkono. Kwa hiyo hata ukimwona huyo mtu usimwambie umemkosea Mungu. Yeye hana, yani Mungu sio tatizo lake. Tatizo ni sisi ambao tupo kanisani. Basi kaa kaa vizuri angalau. Unajua nilikuwa nashangaza na habari ya Paulo. Kumbe Paulo mpaka anakufa alikuwa hali nyama. Sio kwamba alikuwa vegetarian. Sio kwamba ni mambo ya afya kama mnaofundisha nyinyi. Wala sio hiyo. Usije ukanukuu vibaya. Kwa mujibu wa Biblia tuna wanyama safi na wanyama wasio. Hiyo mwisho wa kunukuu. Hivi vingine tuongezee masuala yetu ya afya tuiache hapo hapo. Huyu jamaa alikuwa hajala nyama mpaka wanasema anakufa. Chanzo ni nini? Alisema mwenyewe, ikiwa kula nyama kutamkwaza ndugu yangu, sitakula nyama milele. Ni kwa sababu gani? Kila alivyokuwa anakula katikati ya mataifa, walimuona yeye kama vile anakula nyama zilizotolewa sadaka kwa sanamu. Kwa hiyo akawa anawakwaza watu wengine, wakasema kumbe ibada ya sanamu anaiendeleza. Ndipo akasema mimi nakula majani. Mungu atusaidie. Angalia sana. Sasa tunapoongelea ujasiri wa maombi, kile ambacho ndicho natamani, nataka ujengewe ujasiri wa kumwendea Mungu. Nilipomaliza somo la leo, kuna mtu mmoja alikuwa ananiangalia kutoka Canada, akanitumia ujumbe, akaniambia, mchungaji, nimekusikiliza ukifundisha, lakini kuna kitu huenda usipoangalia utawaharibu watu. Nikamwambia, nikamjibu ile message, naomba unisaidie, niko tayari na mimi kusaidiwa, nijue ni kitu gani. Anasema unawafanya watu wanakuwa na uhuru na Mungu kiasi kwamba watamkosea heshima. Umenisikiza vizuri? Natafuta lugha rahisi. Yaani wewe kama Mungu wako ni polisi, nakupa pole. Yaani nakupa pole kwa sababu huna ujasiri wa kumwendea. Baba, ukikuta mtoto wako anaogopa kukuambia jambo, shida sio mtoto, shida ni wewe. Wewe ni dikteta. Mtoto wangu mimi akiwa na shida hapigi mahesabu, anakuja kuniambiaje? Anakuja straight. Moja kwa moja ananiambia kuna shida hii. Straight. Mimi sipendi watoto wangu waniogope. Sina raha hiyo. Nikigundua wananiogopa mtasikia vibaya sana. Lakini upendo huleta heshima. Haleluya. Ndugu zangu, niwaambieni wote mlioko hapa, tuache unafiki, tuongee ukweli. Huyu Mungu tunayemtumikia ana uwezo mkubwa sana, ni mtakatifu kama tulivyoimbiwa hapa. Sisi ni waovu. Angelikuwa mkali hivi unaofikiria, tusingekaa hapa sasa hivi. Yaani anakutazama tu hivi alafu anasema upepo.
Yaani unakuwa sijui nisemeje, unga. Unafikiri kwa nini kwenye Agano la Kale Mungu alikuwa anaonekana kama anatisha? Watu wanasema Mungu wa Agano la Kale na Agano Jipya ni kama vile wako tofauti. Hakuna, ni yule yule, ila staili tofauti. Kwenye Agano la Kale ukimwangalia Mungu anavyoshuka, unakuta miamba inapasuka, unakuta akina Akani wanakufa, mnakumbuka eh? Akina Miriam wanapigwa ukoma. Sawa sawa. Leo hii hatuoni matukio kama hayo. Sababu ni nini? Israeli alikuwa ametoka Misri kwa miungu yenye utisho, Osiris, akina Ishtari, miungu ambayo ilikuwa ni mibabe, ambayo ilikuwa inatafsiriwa kwa nguvu na utisho wake. Mungu angekuja katika hali ya upole, wangemdharau na kumuona hana nguvu. Kwa Mungu akapiga advertisement ya kwanza, akamwambia msije mkafikiri mimi ni dhaifu, nina nguvu, nagawanya bahari ya Shamu, na nina uwezo wa mtu akinichezea, na uwezo wa kumaliza dakika hii moja. Lakini bado ni Mungu mwenye rehema. Mpaka Musa alimuogopa wakati fulani. Mwisho akamwambia, niambie jina lako, wewe ni nani? Achana na ile wakati ya mara ya kwanza anamtokea, ninaongea mara ya pili. Biblia inasema ndipo Mungu akapita akalitangaza jina lake. Haleluya. Akatangaza tabia yake. Anasema Mungu, Mungu mwingi wa rehema. Haleluya. Si mwepesi wa nini? Hey! Angekuwa na hasira kama mimi na wewe. Yaani kuna watu hapa wanaonitazama, Mungu angekupa cheo cha uungu dakika mbili, dunia yote inaisha. Jamani, tuacheni unafiki, naomba mnijibu kutoka mioyoni mwenu. Ukakuta mzee wa miaka 60 anabaka mtoto wa miaka 2, utafanyaje? Si umesikia eh? Na unapanga mkononi. Kuna shujaa mmoja nimemwona, ngoja niwatangazie jina lake. Amekufa kishujaa. Amekufa leo, kama sio leo ni jana. Amekufa kishujaa huyu mwanaume. Hao ndio wanaume ambao ukisikia mazishi yao unaenda. Anaitwa Meshak Binari, ana miaka 34. Ni mkazi wa kijiji cha Katambike, kata ya Ugala, wilaya ya Mpanda, mkoani Katavi. Ameuawa. Ni shujaa huyu. Ameuawa wakati akijaribu kumzuia Ramadhani Pongera wa miaka 85, mkazi wa kitongoji cha Uvuvi, aliyetaka kumbaka jirani yake. Huyu ni shujaa. Huyu mwanaume ukisikia msiba wake nenda. Mimi nisikie eh? Miaka 30 na ngapi? Na 4. Amemzuia mzee wa miaka 80 na ngapi? Na 5 akijaribu kubaka. Huyu ukisikia kwamba uchangie mchele kwenye msiba, changia. Sio unasikia mtu ameuawa akienda kuiba mahindi. Sasa wewe pewa cheo cha uungu dakika 2, ukute mzee wa miaka 85 anabaka mtoto wa miaka 2, utafanyaje? Lakini Mungu anawaona wote hawa wamenyamaza kimya. Hata hivi tunavyoongea, kuna mtu mahali fulani kuna tukio baya linampata na Mungu yupo. Ndio sababu wengine ambao wamemkataa Mungu wanasema hatumuelewi kwa nini anaacha wabaya wafanye mabaya. Ni kati ya sifa zake si mwepesi wa hasira. Mungu atusaidie sana. Ujasiri wa maombi tunautoa wapi? Fungua kitabu cha, tumesema Yohana ngapi ndugu yangu? Waraka kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 5 mstari wa 14
Aya, soma.
inasema, na sisi tuko thabiti mbele ya Mungu, kwani tuna hakika kwamba tukimwomba chochote kadiri ya matakwa yake, yeye hutusikiliza.
Una Kiswahili cha kizamani pia? Tunatumia vyote vyote. Nilishawaambia kwamba hakuna ambacho ni kamilifu. Kila kimoja kina uzuri wake na udhaifu wake. Haya. Some Kiswahili cha kizamani usikie utamu wake ulivyo.
Sema mstari wa 14. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake.
Stop. Na huu ndio ujasiri tulio nao. Naomba utulie hapo mchungaji kabla hujaenda mbali na watu wote wanisikilize. Ujasiri maana yake ni nini? Jamani, mimi sihubiri, nafundisha. Ujasiri maana yake ni nini mwalimu?
Uwezo wa kuthubutu, huo ni ujasiri. Ukiona mtu amethubutu kitu, huyo ni Sasa iko hivi, shetani anaposikia unahitaji kwenda kwenye maombi, anakujengea woga.
Jasiri.
Na ili upate hofu, lazima kuna kitu akuambie cha kukutisha. Na moja ya vitu anavyoviongea, anakumbusha dhambi zako. Ni mojawapo ya njia yake. Ya kwanza, anakuambia wewe hata kama ukienda kuomba hutasikiwa. Kwanza una dhambi. Ila hujakaa sawa. Cha pili anakuambia kwanza huna imani. Una mashaka makubwa, huwezi kupata. Na shetani amekariri Biblia kuliko wewe. Kama huamini kamuulize Yesu akiwa jangwani. Aliposema imeandikwa, na Ibilisi naye akasema imeandikwa. Naye anajua vizuri kabisa. Lakini ujasiri ni kuthubutu. Sio kana kwamba watu ambao wana ujasiri wa kuomba hawasikii hizo kelele. Hizo kelele zinawajia ila wanazipuuza. Haleluya. Tena naweza kuambia wewe kabisa, yani wewe ndio wa kuomba kabisa wewe. Mnakumbuka niliwaambia habari ya yule mchungaji mwanafunzi ambaye aliniambia, mchungaji, nasikia ndani ya moyo wangu moyo wa kuombea wagonjwa, lakini ninawoga. Namuuliza woga gani? Je, wasipopona? Na mimi nikamwambia haikuhusu. Kwa sababu wagonjwa sio wa kwako na utukufu sio wa kwako. Wewe ni chombo, kazi yako ni kuomba. Haleluya. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake. Anaendelea kusema ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, yeye anafanya nini? Anatusikia.
Atatusikia.
Sasa watu hapo kwenye mapenzi hapo ndipo anapojengea pia woga mwingine tena. Anakwambia sina uhakika ya kwamba haya ni mapenzi ya Mungu au sio mapenzi ya Mungu. Na mimi nakuonyesha mapenzi ya Mungu. Ombeni nanyi mtaa, tafuteni nanyi mtaa. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Alafu anauliza anasema, au ni yupi katikati yenu ambaye mtoto wake anapomuomba mkate anampa nini? Jiwe. Au akimwomba samaki atampa nyoka? Mapenzi ya Mungu tumeyajua tayari ya kwamba Mungu anapenda kutupatia tumuombayo. Haleluya. Ijapokuwa kuna wakati tunaomba kwa ujinga wetu wa kutokujua, hawezi kutupatia tulichomuomba kwa sababu tumekiomba kwa ujinga. Kwa hekima yake atatupatia kilicho sahihi. Kama hujaelewa sema rudia. Au ni yupi katikati yenu ambaye mtoto wake akimwomba mkate atampa, au akimwomba samaki atampa nyoka? Anasema ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, si zaidi sana baba yenu aliye wapi? Mtoto wako kuna saa atakuomba, baba, ninaomba hicho kisu nikatie embe. Ameomba kisu akatie nini? Wewe unamjua kabisa mtoto wako hawezi kutumia kisu, kitamkata. Unampa kisu. Baba mwenye akili atachukua embe ammenyee mtoto. Hujamjibu alichokitaka, ila umemjibu anachostahili. Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo. Kuna saa unamwomba Mungu bodaboda kabisa, Mungu nipe kapikipiki baba, kapikipiki tu, Mungu. Sun LG baba, boxer. Kwa vile Mungu anajua ya mbele, anakuangalia ukiendesha bodaboda, ukiendesha boxer miezi 7 mbeleni ambao wewe hujafika, ila yeye alishafika huko. Anaangalia ramani yote, anaona ajali yako na tarehe zake. Mungu anapiga mahesabu ya haraka, anasema nikimpa leo akiendesha, kesho, kesho kutwa, tarehe hii itamkuta kwenye ile ajali. Ili nimwepushie hii ajali na mipango ya adui, ninavutavuta, simpi boda mwezi huu, nampa miezi 3 ijayo, ili ile tarehe ipite akiwa hana boda. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umelewa. Wewe huku unasema Mungu hajanijibu, kumbe alishakujibu, lakini ameona kitu ambacho wewe hujakiona. Haleluya. Ndivyo Mungu wetu alivyo. Kwa neno sawa sana mapenzi yake isiwe kigezo cha kusema kuingiza mashaka. Niliwahi kuona wainjilisti mahala fulani wanaomba, ilikuwa ni walikuwa wanamuombea mgonjwa ambaye ameteseka na mapepo, kwa hiyo wanakemea pepo. Sasa wanaomba kwa zamu. Mmoja akamalizia ombi, ilikuwa anamaliza alafu mimi nafuata. Ombi lake akamalizia hiyo, anasema Baba, sio kama tunakulazimisha, ila mapenzi yako yatimie. Akasema, kukemea pepo mapenzi yako yatimie.
Yaani Mungu anataka watu waishi na pepo kwenye miili. Unajua miili iliumbwa kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Mnajua mapepo ni wavamizi tu kwenye miili yetu, hawatakiwi wakae hapo. Sasa hiyo nianze kuongea mapenzi ya Mungu ni rahisi kabisa. Baada ya pale tu alipomaliza, Dr. Heri Mhando ana msemo wake, anasema ombi likiombwa la kijinga alafu nao ukasema amina, usipoangalia linakupata. Alipomaliza nikadakia pale pale nikasema, Baba, ninakushukuru maana mapenzi yako tunayajua, ya kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Huu mwili wa mtoto wako umevamiwa, huyu aondoke, Roho akae. Haleluya! Ndivyo inavyotakiwa. Kuna vitu elewa straight mapenzi ya Mungu jinsi yalivyo. Hii statement ya mapenzi yake isiwe kichaka cha udhaifu wa mashaka. Mungu anatupenda, atatupatia kitu sahihi. Haleluya! Huu ndio ujasiri tulio nao kwake. Nenda kitabu cha Waebrania. Fungua kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 fungu la 16. Waebrania 4:16. Ni kati ya mafungu ninayoyapenda sana. Waebrania 4:16.
Waebrania sura ya 4, nasoma Kiswahili cha kisasa.
Ndio.
Mstari wa 16 inasema, basi na tukikaribie bila hofu kiti cha enzi cha Mungu mwenye neema.
Aha.
Tupokee huruma na neema ya kutusaidia wakati wa shida.
Sikiliza. Wangapi wana shida zao hapo ambao wanatamani Bwana awatendee? Nasema mimi nina kashida kangu. Aha. Kama una shida turudi kwenye hili fungu sasa. Soma taratibu mchungaji. Ehe, basi.
Nasema basi na tukikaribie bila hofu kiti cha enzi cha Mungu.
Basi Ishia hapo. Na tukikaribie bila hofu kiti cha enzi cha nani? Cha Mungu. Nikuulize uliyeko hapa, ongea ukweli wala usije ukasema kale ka uongo kakinafiki. Ikatokea sasa hivi chap unaitwa Ikulu mbele ya Rais Samia, moyo haudundi? Tena unawaza naenda kuongea nini? Kwanza nimeitiwa nini? Na utaanza kuangalia hivi nina nguo, suti. Kama ni mama anaanza kukagua magauni yake yote. Kwanza huo usiku hulali. Ni kama mimi zamani hizo, ikishakuwa wakati tumeambiwa kwamba ni likizo, baba yetu alikuwa anakaa Arusha na Moshi mara nyingi sana kikazi. Kwa hiyo wakati wa likizo unaambiwa utaenda Arusha kwa baba, ni kesho. Huo usiku silali. Yaani nakumbuka siku moja niliamka saa 9 kuchungulia kwamba hakuja kucha bado. Tulikuwa na zile saa za, mnazifahamu zile saa eh? Mweku mweku zile. Disco hiyo hiyo kabisa. Tena ilikuwa ka disco hako kanalia mziki ule wa telelile lile ndo kana kuamsha. Kuangalia hivi nakuta saa 9, nikarudi tena kulala. Nakupa habari njema. Utaona leo kwenye hii kitabu hapa. Kama kuna kitu ambacho Mungu anakisubiri ni kuona watoto wake wakiwa wanamwambia mahitaji yao. Yaani yuko hivi amesubiria kabisa hivi. Lakini watoto wake ndio wanakuwa waoga. Anasema tukaribie kiti hicho bila hofu. Ehe, endelea kidogo mchungaji.
Fungu linalofuata.
Ni hapo hapo tu fungu la kwanza hilo. Nataka hilo ambalo tumelisoma hilo. Rudia tena kidogo.
Basi na tukikaribie bila hofu kiti cha enzi cha Mungu.
Ndio.
Mwenye neema.
Ndio. Mwenye nini?
Mwenye neema.
Ndio nilikuwa naitaka hiyo. Stop kidogo hapo mchungaji. Mwenye nini? Na mimi niwaulizeni watoto wa Mungu mlioko hapa, neema ni nini? Maana tunasoma tu neema. Je, tunajua maana ya neema? Neema ni nini? Huruma. Huruma imetajwa hapo. Ina maana neema sio huruma. Maana imetajwa hapo huruma inajitegemea. Upendeleo. Angalau umekuja kuja. Nakupa 95%. Hiyo ni A. Neema ni kupewa usichostahili. Tumeelewana? Neema ni kupewa usicho. Haya, mtu aliyeua stahili yake ni nini? Mtu aliyeua stahili yake ni nini? Kwa hiyo akiachwa kuwa hai, hiyo ni nini? Mtu mwenye dhambi, je, anastahili kujibiwa maombi yake? Narudia tena, mtu mwenye dhambi anastahili kujibiwa maombi yake?
Lakini mwenye dhambi akijibiwa, hiyo ni nini? Kwa tunachokihitaji hapo ni haki yetu au ni neema?
Neema.
Kwa nini unashindwa kuomba? Kwa sababu unajiona kwamba una dhambi na umeshaambiwa unachopewa ni neema, sio haki yako. Shetani akwambia hujibiwi kwa sababu una dhambi, mwambie shetani, yani ulichosema ni kweli, ila mimi ninaenda kupewa neema. Sipewi haki yangu. Haki yangu sitaki kujibiwa, ila kwa neema ninakwenda. Haleluya. Nawapa mfano si mzuri sana, ila Mungu awasaidie muutafsiri vizuri. Mfano wenyewe ndio huu. Mnamfahamu muamuzi wa Israeli anayeitwa Samsoni? Eh? Yule jamaa mpaka anakufa hajawahi kuhubiri neno hata hili. Au mlikuwa hamjui? Hakuna hata siku moja amewaita Waisraeli, njooni muabudu Mungu, hata siku hii. Yeye alikuwa na kesi mbili tu, wanawake na kupiga Wafilisti, mpaka anaondoka. Wewe ungekuwa Mungu, huyo jamaa unampa cheo cha uamuzi wa Israeli kweli? Na unajua mwanamke maarufu ambaye watu wanamfahamu sana ni Delila. Yule jamaa alikuwa na wengine wa kutosha. Naona watu wote wananishangaa. Mlikuwa hamjui? Haya, ngoja niwape tu, mtasoma Biblia mtaelewa. Mwanamke wa kwanza alienda Timna. Jina lake halijulikani. Baba yake alimkataza kabisa usiende huko. Ila aliyeandika kitabu anasema hivi, wazazi wake hawakujua kwamba jambo lile latoka kwa Bwana ili apate kujilipizia kisasi. Ndio jamaa akaenda na mshenga wake, na ukisoma kile kisa utagundua mshenga wake hakuwa Muisraeli, alikuwa Mfilisti. Wakaenda wakaposa, wakalipa mahari, jamaa akaondoka. Sijui nini kilimuingia, akasahau mke. Baadaye anakuja kumkumbuka, anarudi kwa babake mkwe, akamuuliza, mzee, mke wangu yuko wapi? Na zama zile ukilipa mahari, huyo mke ni nini? Wa kwako, ila unaruhusiwa kumwacha kwa wakwe zako kwa muda endapo uko bize. Ni mwanajeshi kama Samsoni, kwamba naenda vitani kwanza. Akaambiwa, ulivyotoa mahari ukaondoka, sisi tulidhani ya kwamba umemchukia, maana zama hizo ilikuwa ni halali, unaweza ukatoa mahari lakini mwanamke akikukera unaacha na mahari yao. Samsoni akasema hapana, mimi bado nampenda mke wangu. Anasema ili kuondoa aibu kwenye ukoo wetu, tukaamua kumuita mshenga. Tukamwambia mwenzako kakimbia, basi mke tunakupa bure. Unanisikiliza vizuri? Kwa hiyo mkeo amechukuliwa na nani? Sikia maneno ya Samsoni, anasema awamu hii sina hatia dhidi ya Wafilisti. Ina maana kila siku alikuwa anataka kuwaua ila anakosa nini? Sababu. Anasema nikiwapiga hao jamaa nitaambiwa nimewaonea. Ila anasema awamu hii sina hatia. Sasa akawaza, unaenda kwa Waisraeli waambie twende vitani, alafu wanakuuliza tunapigania nini? Unaambia niliposa mke nikalipa mahari. Alafu ikawaje? Nikakaa miaka miwili nimekuja ameolewa. Ni akili hiyo kweli? Miaka miwili. Jamaa akaenda kuhutubia ili ujue ana nguvu ya kimungu ndani yake. Akaenda akahutubia mbweha. We jidai na utakatifu wako, nenda kahutubia hata fisi. Akahutubia mbweha, mbweha wakamuelewa kwamba mbweha, nimenyang'anywa mke, naomba mnisaidie hii vita. Na ili ujue kwamba aliwaelekeza vizuri, wale mbweha walifungwa moto kwenye mikia yao, hawakuingia kwenye shamba la Muisraeli hata moja. Walienda straight kwenye mashamba wa Filisti, wakachoma ngano yote. Wazee wakauliza nani aliyefanya hivi? Ili ujue kuna watu walimuona, wakapewa ripoti Samsoni. Wakati huo ndume imeenda kwenye mwamba, inajiegesha, imetulia, inakula upepo, good time. Huku taifa likavamiwa. Wazee wa Israeli wakamwendea kwenye lile pango, wakamwambia Samsoni, Wafilisti wamekuja, umetuletea balaa. Samsoni akamwambia hakuna shida, mnifunge kamba mpya. Masharti yake ni kamba mpya, hata kwa Delila ilikuwa kamba mpya. Mnifunge kwenye kitanda, ila mniapie kwa Bwana ya kwamba nyie wenyewe hamtaniangukia. Ndio ilikuwa sharti lake. Haya majamaa haya sina shida nayo, hakuna ambaye ananiweza hata huyu, Ila Roho Mtakatifu aliyeko ndani yangu yuko ndani yenu pia. Kwa tukishambuliana wenyewe kwa wenyewe tutamalizana. Sitaki mnishambulie. Kwa niapieni kwa Mungu kwamba nyie hamtanipiga. Wazee wakasema hatukupigi. Basi nyie kazi yenu ni kunipeleka mniache hapo chini tu kwa hao jamaa alafu ondokeni. Wakamchukua mzoga mzoga hapo, jamaa limefungwa. Wafilisti walipomwona wakashangilia, mleteni, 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 mleteni. Wao walishaambiwa mkifika eneo la tukio niwekeni chini alafu nyie. Vijana leo wanasema sepa. Akawekwa hapo. Biblia inasema akazikata zile kamba kama zinavyoguswa na moto. Alivyonyanyuka akapiga ngumi zikachoka. Akatafuta kitu cha kupigia akakosa. Kuangalia pembeni akakuta taya la punda aliyekufa zamani. Akalichukua akaangusha wanaume wa kutosha. Waliobaki wakasema hatusubiri, wakakimbia. Umewahi kuona vita ambayo jeshi zima linapigwa na mtu huyu? Alafu uone je na Mungu alivyo marafiki. Nataka uone neema ilivyo. Tunaelewana eh? Tunaongelea neema hapa. Simuoni akiomba hata kumwambia Mungu, akashikwa na kiu anakaribia kufa. Alafu anaongea na Mungu kibabe. Anamwambia Mungu, tazama nimefanya kazi kubwa kiasi hiki na mimi nauawa na kiu. Hao watu wasiotahiriwa watakaposikia itakuwa ni fedheha. Yaani wameshindwa kuniua na wao na kiu. Biblia inasema Mungu akapasua ardhi, maji akatoka, ndume ikanywa. Nikatarajia atatulia. Biblia inasema siku nyingine akaingia kwa kahaba huko Gaza. Mwamuzi wa Israeli anaenda kununua nani? Kahaba kweli. Eti kafunga safari huyo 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 katafuta wale wanaojiuza. Shilingi ngapi? Wakakubaliana dau, akaingia kwake. Na Biblia haifichi, inasema akaingia kwake. Hiyo ni tasfida, wanapunguza ukali wa maneno. Huwezi kumwandika ofisa mkubwa wa Mungu. Wewe inabidi useme tu akaingia kwake. Utajiongeza wewe mwenyewe. Alivyoingia kwake, Biblia inasema watu wa Gaza wakajua, wakaitana, wakasema yule jamaa ameingia, yuko hapo. Wakati yuko hapo ndani wameshazingira, wakafunga mji. Wana lango lao ambao inakadiriwa wanaume 25 ndio wanalifungua. Ndume ikaambiwa lango limefungwa, iko ndani kwa kahaba. Humo humo Roho wa Mungu akamshukia. Ah! Samsoni, upo kanisani? Hapana. Umefuata nini huko? Ah, kuna mdada nimemuona hapa. Samsoni. Roho wa Mungu akamshukia, ndume ikatoka, ikafungua mlango. Na kale kadada huenda kalipangwa. Hatujui, hizo ni hisia. Huenda kalipangwa. Jamaa akafungua mlango. Alipotoka akakuta lango limefungwa la wanaume 20 na ngapi? 25 ndio wanaolifungua. Roho wa Mungu akajaa ndani yake. Roho hamwachi. Wewe ndio ingekuwa Mungu, unampa Roho Mtakatifu mtu kama huyu? Unampa ulinzi wa malaika mtu kama huyu? Akashika lile lango, akaling'oa. Ni mbabe, akaliweka mlangoni ili ujue ni mbabe, angalau alidondoshee pale. Akaenda mlimani akaliweka huko. Alafu akaondoka, akasema mwanaume watalifuata. Achana huyu jamaa. Mpaka wanamtumia Delila, wamemsaka kila kona. Mwisho akasema aha, tutamkamata kwa Delila. Jamaa akakamatwa pale. Na kweli akakamatika. Nyoa nywele zote zimeisha. Jamaa ananyanyuka, nguvu hakuna. Nyanyuka, nguvu hakuna. Wakafunga vizuri. Wakasema dawa tumtoboe macho. Walitoboa macho, lakini hawakuweza kuondoa uwezo wa nywele kuota tena. Na mimi nakupa habari njema. Watakufilisi biashara yako, lakini ile nguvu ya neema iko ndani yako. Utainuka tena. Watajaribu kumaliza mpaka familia yako, lakini ile nguvu ya neema bado ipo. Nywele za kichwa chako zitaota tena. Zilivyoota, jamaa akajisikiliza, nguvu imerudi tena. Alivyoisikia ile nguvu ndani, ana kisasi cha Bwana kiko ndani yake. Neema bado inafanya kazi. Anapewa asichostahili. Wakasema aje acheze ngoma mbele ya miungu yetu.
Na yeye akafika pale, ujue lina akili lakini bado lina matatizo kiroho. Akasema ili nicheze vizuri, nipelekeni kwenye zile nguzo ambazo ndio zinashikilia hii nyumba. Kawekwa pale, jamaa kashika vizuri, ndio hizi, ndio hizi, kipofu huyo. Sikiliza ombi lake, ujue ni la kibabe. Anasema Bwana, nirudishie nguvu zangu kwa mara hii tu, sitaki mara nyingine, hii tu. Anajua hiyo moja atakachofanya, mtaandika vitabu. Kwa mara hii tu. Na anataja sio mnafiki, na kwenye maombi acha unafiki, mwambie Mungu halisia. Anasema ni kwa ajili ya macho yangu, wamenitenda vingi, nywele wamenyoa, sina tabu, ila kwa haya macho haya jamaa watakiona. Akapiga ile nguzo, nyumba yote ikaanguka. Biblia inasema watu aliowaua wakati ule walikuwa wengi kuliko wakati wa uhai wake. Wewe muite mzinzi utakavyomuita, lakini Waebrania sura ya 11 yuko listi ya mashujaa wa imani. Na mimi nakutangazia leo, haijalishi unavyoanza safari yako ya kiroho, inaangaliwa unamalizaje. Haleluya. Umeanza kuelewa neema sasa. Na wanaochanganyikiwa na neema wanafikiri neema ni leseni ya dhambi. Hakuna, haina maana hiyo. Sio leseni ya dhambi. Neema inakuonyesha Mungu anavyokujali mpaka unaogopa. Unasema, kumbe amenipenda kiasi hiki. Mungu atusaidie sana. Kiende kile kiti, tutaishia hapo mchungaji kwa leo. Kile kiti kiende, una mahitaji gani? Mwambie. Mungu atusaidie sana. Sikiliza haya maneno kwenye hiki kitabu chetu hiki. Baadhi wanacho, wengine mtakitafuta pale. Naenda ukurasa 71. Umetulia kusikiliza eh? Kuna maneno mazito hapa. 71 kwa wale mlio na kitabu mtafuatana nami. Naangalia pale kwenye katika paragrafu ya kwanza pale juu kabisa kwenye neno Baba yetu aliye mbinguni. Ndio nasoma hapo sasa. 71 ukurasa. Sikiliza maneno haya. Baba yetu aliye mbinguni huwa anangoja kutumwagia baraka tele. Haleluya. Narudia tena. Baba yetu aliye mbinguni huwa anangoja kutumwagia mibaraka tele. Sio kidogo. Mibaraka namna gani? Ni haki yetu kunywa kwa wingi katika chemchemi ya upendo usio na kikomo. Ai, upendo usio na... Inashangaza kiasi gani kwamba tunaomba kidogo. Mungu yu tayari kusikiliza maombi ya kweli ya kila mtoto wake mnyenyekevu. Walakini sisi hatuna moyo sana wa kumwambia Mungu haja zetu. Malaika wa mbinguni huwafikiriaje hawa wanadamu maskini wasio na msaada, wanaotawaliwa na majaribu, wakati upendo wa Mungu unapowaelekea ukiwa tayari kuwapatia zaidi ya kile wanachoweza kuomba au kufikiri, bado huomba kidogo na kuwa na imani kidogo. Ndio nikawaambia baba yako ana milioni 20, unaenda kumuomba 200. Yaani mpaka naye mwenyewe anasema hivi, huyu mtoto wangu. Na mimi nasema hivi, ikiwa magoli yako ya maisha, malengo yako ya maisha hayawafanyi watu wakucheke, huna ndoto kubwa. Nimesemaje? Ikiwa mipango yako ya maisha haifanyi mpaka watu wakucheke, huna ndoto. Ukiwa unaomba vitu vya kawaida havina utukufu. Omba kitu ambacho kikitendeka hata wanaokufahamu watasema huu ni mkono wa Mungu. Haleluya. Hey. Kuna mtu mmoja nilikuwa naye huko Kenya. Wakati huo ndio ninapambana na kusoma sekondari. Kwa hiyo amekuwa akifuatilia masomo mara kwa mara. Akaniambia maneno haya. Anasema, ninakutazama ukihubiri, ninaangalia ukienda nchi mbalimbali, ninabakia tu kusema ni uwezo wa Mungu na wala sio nguvu za kibinadamu. Haleluya.
Kwa nini anasema hivyo? Ni kwa sababu ananijua wakati huo nikifanya vibarua ili nipate ada. Hivi mna habari kwamba wahubiri wengi maarufu hawapendi kuelezea historia yao ya nyuma mbaya? Kwa nini? Anataka umuone kwamba yeye matawi ya juu siku zote. Mimi nimeuza karanga. Nilikuwa nazifunga kwenye vifuko vile vya mifuko ya sukari ya nailoni, mifuko ya TPC. Mimi nimewahi kulala kitanda kile kitanda kama cha hospitali kile tulipewa na bwana mmoja alikuwa anafanya kazi hospitali kule Loitoktok, akatupatia kakitanda ka kulala ka hospitali kale kadogo, tukawa tunalala watu wawili, kale kadogo kale. Yaani ukitaka ukilalia ubavu huu mwenzako naye kageukia ubavu huo. Kwa hiyo ukitaka ugeuke ubavu huu, maana huu umeuma, inabidi ushuke kwanza kwenye kitanda ndipo. Nikiwaambia habari za huyu Mungu, siwapi stori za kutungwa. Na huyu Mungu naelewa anatenda. Usiogope. Acha kuangalia familia uliotoka, angalia Mungu uliye naye. Haleluya. Acha kuangalia vyeti ulivyo navyo, angalia Mungu uliye naye. Kuna watu wana vyeti wamesoma lakini hawana kazi. Wapo. Kuna watu wana elimu nzuri kabisa lakini wanazunguka kila mahali wakitafuta ajira, hawana. Wewe unajiangalia, unajidharau. Hatuangalii. Oi, Mungu atusaidie sana. Ngoja niwape mfano ufuatao, huenda mtauelewa zaidi. Eka moja Nyakanazi na eka moja Kahama, thamani yake ni sawa? Eh? Naongea na watu wana binadamu. Thamani yake ni sawa? Wapi itakuwa thamani ya juu? Aha, eka moja Kahama na eka moja Dodoma ziko sawa? Wapi thamani inakuwa kubwa zaidi? Eka moja Dodoma na eka moja Dar es Salaam, wapi thamani inakuwa kubwa zaidi? Aha, lakini zote si ni ardhi? Sikiliza, sisi wote ni binadamu, lakini thamani yetu inapimwa umesimama wapi. Ukisimama kwa Kristo Yesu, thamani inapanda. Mtazame jirani yako, mwambie hiyo umeipata vizuri. Mtu anakuangalia anakuambia wewe hujasoma kwa hiyo huna chochote. Issue sio shule niliyoenda, issue ni Kristo niliye naye. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Ukiwa na Yesu una kila kitu. Kuna mwimbaji mmoja sio wa kwetu, lakini kwa hiyo nikuombe msamaha kabla sijamnukuu. Kwa msaada tu, kwa kufundishia. Jina lake simfahamu vizuri, ila nyimbo zake mmezisikiliza, huenda na nyinyi mnamfahamu. Ana wimbo wake unasema when you carry God, you carry everything. When you carry God, you carry everything. Yeah. When you carry God, you carry everything. You carry everything. He's the owner of the world. Ukibeba Mungu, umebeba kila kitu. Yeye ni mmiliki wa vitu vingapi? Unapendwa mbinguni. Haleluya. Binadamu atakudharau, lakini baba yako hajakudharau hata siku moja. Binadamu atakukebehi, lakini wewe ni mtoto wa kifalme. Mtoto wa mfalme ni mtoto wa mfalme, awe ikulu au awe shambani, ni mtoto wa mfalme. Haleluya. Usiombe vitu vidogo, omba vitu vikubwa. Vikubwa. Sikia, sikiliza hii. Malaika hupenda kusujudu mbele za Mungu na hupenda kuwa karibu naye. Huthamini kuwasiliana na Mungu kama furaha yao ya juu. Na bado wanadamu wanaohitaji msaada ambao Mungu pekee ndiye anayeweza kuwapa, wanaonekana kuridhika kutembea bila ya nuru ya Roho wake na urafiki wa uwepo wake. Ngoja niweke vizuri hii.
Malaika kule mbinguni wao, kitendo cha kuongea na Mungu ni furaha yao, ni kati ya hobi zao. Anajisikia vizuri kuongea na Mungu. Njoo kwa watu wa Mungu ambao wako hapo wananitazama, wakiitwa kwenye maombi wanajivuta. Niwape tu swali moja hapa, mtanisaidia. Kwa sisi wa Sabato, sijajua madhehebu mengine yaliyoko hapa, lakini sisi tuna ibada muhimu zifuatazo. Tuna ibada ya Ijumaa jioni, kweli si kweli? Tuna ibada ya Sabato, si ndio hivyo eh? Tuna ibada ya Jumatano. Katika hizi ibada ambazo nimesema zote tatu hizi za wiki za pamoja, ni ibada ipi ambayo inakuwa na watu wengi zaidi? Ni ibada ipi ambayo ina watu wachache? Sasa unisikilize mchungaji na mzee wa kanisa uliyeko hapa. Hali ya kiroho ya kanisa lako haipimwi kwa watu wanaohudhuria Jumamosi, usidanganyike. Hiyo sio kigezo. Kigezo ni watu wanaokuja Jumatano katikati ya wiki. Ukiona katikati ya wiki watu wamejaa kwenye ibada, jua hali ya kiroho imepanda. Jumamosi wanakuja kwa sababu hawana pa kwenda. Na wengine wanakuja kwa sababu wameambiwa Sabato ni muhuri wa nani? Wa Mungu. Hata hawajui yafuatayo. Si mnafahamu ule muhuri eh? Alafu hivi muhuri wenyewe unafaa kugonga kwenye karatasi? Naongea na watu wana binadamu. Ule muhuri si una kitu kinaitwa kidau ambacho unachukua muhuri unafanya nini? Ukiwa na muhuri tupu unaweza kuhamisha kwenye karatasi. Sabato bila Yesu ni bure. Wewe shika Sabato yako, kosa Yesu, umekuwa Myahudi tu. Standard ya kiroho ya watu itapimwa na jinsi ambavyo wanakuwa na hamu ya kuongea na Mungu wao. Sasa huenda kuna mtu ananisikiliza naye yuko kama wale wengine ambao wananiuliza maswali, nijibu direct. Niwashukuru wote ambao mmeandika maswali yenu, nitayajibu siku ya Ijumaa. Hivi Ijumaa ni lini? Kesho kutwa eh? Haya, nitajibu Ijumaa, mengine mnaweza mkaleta. Sasa iko hivi, inapokuja kwenye hoja ya maombi, nimewaambia hili na nina ushahidi wa kutosha kabisa. Popote unapojisikia kuomba, omba. Tuko sawa sawa? Nimesema popote. Nikisema popote namaanisha hawataki. Yaani popote, kwenye daladala, uko sokoni unauza nyanya, soma Biblia yako vizuri, usije ukafanya kama Farisayo. Wao walikuwa wanapenda kusali kwenye masoko ili waonekane na watu. Unaweza ukafanya maombi na mtu aliyeko hapa asijue unaomba. Hii tu ikusaidie kiroho. Maombi ya kujionyesha hayana thawabu. Hilo ujue kabisa. Hayana thawabu. Kwa sababu watu wakikusifia tayari ushapata. Maombi yenye nguvu ni maombi ya siri. Kuna mtu amenyamaza kimya hata huwezi kujua kwamba anaomba. Tulienda mahala fulani na hawa jamaa zangu wa Mahubiri TV, tukawa tumefika kwenye ka guest, ni vijijini sana. Tuna mazingira ambayo tunafikia mengine ambayo nikupigia picha unaweza ukajiuliza. Ndio guest pekee niliyolala ambayo sitaisahau. Niliamka saa 7 usiku. Hao vijana wanakumbuka hiyo story. Niliamka saa 7 usiku, ikabidi nipige perfume ile ya kwangu kabisa. Nikaipiga kwenye ile nyumba kwa sababu nilishughulikiwa na kunguni. Na hiyo formula niliichukua kwa sababu kuna nyumba pia niliwahi kwenda nikashughulikiwa na kunguni kweli kweli. Na yenyewe nikakosa, wenyeji wamelala wala hawana tabu. Mimi ndio napata tabu najikuna, nikapata perfume nikapiga kidogo wakakimbia, nikakumbuka nikaitumia kwenye hiyo guest tena. Sasa chumba cha pili kuna jamaa alikuwa anaomba. Naye amekuja kwenye shughuli zake, tumekutana hapa. Ile ndume inaomba. Akianza kugongomelea saa 9 mpaka 11 ndipo anamaliza. Kwa siku ya kwanza nilimsikiliza. Na unajua kuna saa unaamka unasikia kama mtu anapiga kelele, kumbe alikuwa anaomba. Sasa na mimi pia kwa sababu ni mwanasaikolojia nikaamua kujishauri kisaikolojia ili nipate usingizi. Unajua hii akili zetu unazichezea tu trick.
Alafu unalala. Siku ya pili nilipomsikia ameanza kuomba kwa bidii kabisa, napiga kelele kabisa. Usingizi ukakata. Nilipoamka nikasema huyu jamaa ni mpaka saa 11. Kwa hiyo mimi ndio nijishauri. Tatizo sio yeye, tatizo ni mimi. Yeye ni staili yake ya kuomba. Nikajiambia huenda tunaepushiwa mabaya mengi kwa maombi ya huyu bwana. Kwa yeye aendelee kuomba, sisi tulale. Niliwaambia akili yangu hivyo, nikafanya nini? Nilimtafuta sana ili nimpongeze. Yaani ningempata asubuhi nikamwambia nakupongeza kwa kuomba. Lakini mimi nikijiliwa na wazo la kuomba, nipo kitandani, nitaomba mpaka nishikwe na usingizi. Ni bora ushikwe na usingizi ukiomba kuliko ushikwe na usingizi ukiwaza matatizo, utayaota. Kama unashikwa na usingizi unawaza vikoba, subiria pikipiki za ndotoni za kukufukuza kudai madeni ya wenyewe. Ukiamka asubuhi unasema sijalala kabisa, kulikoni? Nimekimbizwa sana. Naona yule anayenidai amenifanyia kitu. Hajakufanyia kitu, ni mawazo yako. Mimi dakika 15 kabla sijashikwa na usingizi huwa nazitumia kuongea na Mungu. Na naongea na Mungu kwa staili, ukipenda ichukue itakusaidia. Naongea na Mungu sio kumwambia shida zangu, ni kumshukuru kwa siku nzima. Kwa hiyo kila ninachokumbuka kinakuja akilini mwangu, namwambia asante kwa ajili ya hiki, asante kwa ajili ya hiki, asante kwa afya. Yaani nitaendelea kumshukuru Mungu mpaka nachukuliwa na usingizi. Ukilala utaota malaika wamekuzunguka. Ila nao usiwe na tabia ya kula, yaani dakika 30, dakika 40 unapanda kitandani, lisali moja unapanda kitandani, utaota ukikimbizwa. Maana tumbo linashindwa, tumpe usingizi au tusage chakula. Linabaki hapo katikati, halielewi, ubongo unachanganywa. Ghafla unaona joka limekujia hilo. Unasema oh, wachawi. Hakuna wachawi, ni ugali. Huenda hilo lijoka ni utumbo mpana unavyozunguka huko. Mungu atusaidie sana. Giza la shetani huzunguka wale wasiofanya bidii katika kuomba. Umesikia? Kama huna bidii ya maombi, giza la shetani linafanya nini? Linakuzunguka. Minong'ono ya majaribu ya adui huwashawishi kutenda dhambi, na ni kwa sababu hawatumii haki yao ambayo Mungu amewapatia katika miadi ya Mungu ya maombi. Mbona watu wa Mungu hutupilia mbali faradhi yao ya kuomba, hali maombi ni ufunguo katika mkono wa imani kufungua ghala za mbinguni. Ai, mbingu imejaa vitu, vifungue kwa maombi. Naomba msimame. Alafu mashemasi walete lile boksi hapa mbele. Alafu wachungaji wale ambao wamekuja katika huduma ya makambi hapa, naomba waje hapa mbele. Wale wachungaji ambao mnafanya vipindi katika makambi yetu haya, naomba mje hapa mbele. Lile box lije hapa, na watu wote sogeni mje hapa mbele. Kuna maneno nataka niyasome mkiwa mmesogea hapa. Sogea. Sikiliza maneno haya. Hiyo hata ukiacha hakuna shida, nataka hiyo peke yake. Wachungaji naomba mje hapa hivi hapa. Najua umati ni mkubwa, kwa hiyo utatumia staili ya maombi tofauti kidogo, lakini sikiliza haya maneno.
Tusipoomba siku zote na kukesha kwa uangalifu, na kukesha kwa uangalifu, tutajitia katika hatari ya kuwa walegevu wa mambo ya kiroho na kutopewa na kupotewa na njia ya haki. Sikia hii sentence. Adui wakati wote anatafuta njia kuweka kikwazo kuelekea njia ya kiti cha rehema, ili kwamba pasipo maombi ya bidii na imani tusipokee neema na uwezo wa kukabili majaribu. Kwa kila anavyoweza adui atajaribu kuweka vikwazo. Ndiyo kampeni yake, na vikwazo viko vingi. Akigundua kikwazo hiki kitasaidia usiingie kwenye maombi, atakifanya. Ninyi mlioko hapa na wale ambao mnaniangalia ni mashahidi wa hiki ambacho nakwenda kusema. Ukifikiria tu kuomba, kuna kitu kinaingilia. Kweli si kweli? Kama uko nyumbani unafikiria kwenda kanisani, ndipo anakuja mtu kutembelea. Ukipiga tu mahesabu sema ngoja niingie kwenye maombi, mtoto analia. Jamani, yapo hayapo? Adui ataweka vikwazo kila wakati. Wanandoa, wakati mkipanga tu kwamba sasa tuanze kuwa na maombi hapa nyumbani, mnagombana. Yaani ugomvi umetokea wapi? Unashtukia tu huyu amenuna, yule amenuna. Na mara nyingi nawaambia kwamba ukitaka umdhibiti huyu adui ambaye huweka vikwazo kuendea kiti cha rehema, wanandoa, hata kama mmegombana, msilale bila kuomba hata siku moja. Ataleta kikwazo tu fulani. Siku ile ambayo umeamua kufunga, unasema siku ya Jumatano nitafunga, siku ya Alhamisi nitafunga. Ile siku umepanga kufunga, ndiyo siku anatokea mtu anakukera mpaka basi. Mpaka unasema sasa nifuturu tu maana nimekasirika. Hata kama amekukera, acha kufuturu mpaka muda utakapofika. Mtangazie shetani. Mungu atusaidie sana. Amkeni, tunaishi wakati wa mwisho. Dunia imeharibika. Mungu atusaidie sana. Usipodhamiria kutoka moyoni kwamba nakiendea kiti cha rehema, usipodhamiria utaishia njiani. Atakuletea kila aina ya vikwazo, usivikubali. Vuka viunzi, nenda kwenye kiti cha rehema. Uko shambani unalima, omba. Kama unaweza kulima unaongea na mtu, unashindwaje kulima unaongea na Mungu? Kuna watu fulani ukihitaji tu kuomba, hata kama uko peke yako pale nyumbani, unashikwa na usingizi. Wapo hawapo? Ukiamua tu kusoma neno, usingizi unakuja. Ila ukiletewa gazeti, ndio vikwazo vyenyewe vinaletwa, viko vingi, viko vingi sana. Mmoja alinichekesha anasema, Pastor, mpaka nikaamua sana siku ikitokea nakosa usingizi kabisa, nawaza tu, nikiwaza tu kuomba usingizi unakuja. Nikamwambia, kwa hiyo unatumia mashetani kulala? Maana huyo ni pepo kabisa huyo, mkemee. Wale ambao mnajikuta kwamba unapohitaji kuomba kuna usingizi unakuja, unapohitaji kusoma neno usingizi unakuja, nataka nikwambie kitu cha kufanya. Kabla ya kuomba, ile ukidhamiria kuomba, tamka. Kuna nguvu ya kutamka. Ilikuwa nifundishe leo jioni ya leo, lakini Roho wa Mungu amenipeleka kesho, ndipo nitaisema. Kuna nguvu ya kutamka. Tamka kabisa kwamba nguvu zote zinazopingana na maombi ninazikataa kwa jina la Yesu. Ukitamka vile umemdhoofisha adui, alafu ingia kwenye maombi, usingizi hauji. Haleluya, haleluya. Mungu atusaidie sana. Wachungaji wataomba kila mmoja, na nitamalizia. Kwa sababu ya mazingira yetu tutakuwa tumeendelea kusimama. Wale ambao wataweza kupiga magoti kwa mazingira watafanya hivyo. Sisi hapa tutapiga magoti. Lakini kila ombi ambalo litaombwa, amini limefanywa kuwa la kwako.
Tuombe.
Baba yetu na Mungu wetu, jina lako litukuzwe wakati huu. Asante kwa namna ambavyo umeturuhusu tulete mahitaji yetu ambayo tumekuandikia katika sanduku hili. Yesu unayejua kusoma kila karatasi, soma barua ambazo wamekuandikia watoto wako.
Yes.
Baba yetu wa mbinguni, tusamee kwa kadri ya neema yako ilivyo nyingi katika maisha yetu.
Oh yes. Amen.
Endelea kusikia kwa kadri wachungaji wanavyozidi kuleta sanduku hili, ili Bwana ukapate kutupatia majibu sawa sawa na mahitaji yetu tuliyokuletea.
Yes.
Na baada ya maombi haya, Yesu, hata kama sio leo, imani ni kwamba tutapata majawabu ya maswali tuliyokuuliza.
Ni kweli.
Mungu wetu, wenzangu wachungaji wanapokuwa wakiendelea, tuna imani kubwa ya kwamba karatasi zote umezisoma kwa jina lako.
Amen.
Na tuna imani kwamba hakuna hata mtu mmoja ambaye utamsahau.
Kabisa.
Wote utatupa mahitaji yetu.
Amen.
Tunaomba tukiamini ni kupitia katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Kamilifu, mtakatifu Mungu unayetupenda, tunafungua mioyo yetu jioni ya leo tukija mbele zako. Tunayo mahitaji ambayo tunayaleta kwako, kwa sababu hata kabla hatujakuomba wewe ulijua haja zetu. Lakini kwa sababu umesema tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, nasi tunakuja mbele zako kwa ujasiri tukijua ya kwamba wewe ni Baba yetu unayetupatia mahitaji tunayoyaomba.
Amen.
Na katika sanduku hili kila mmoja ameleta hitaji ambalo ameona ni vyema alilete kwako, kwa sababu wewe ndio unayeweza kumtimizia.
Ni kweli.
Katutimizie sawasawa na mapenzi yako.
Amen.
Kuna watu ambao wameandika wakihitaji uinue uchumi wao, maana ndilo hitaji wanalohitaji, kainue.
Amen.
Kuna watu ambao wameandika wakiwa wanasumbuliwa na magonjwa kwa muda mrefu, kwa sababu wanajua kwako kuna uponyaji, wanakuja kwako, tunaomba uwaponye.
Amen.
Kuna watu ambao wameandika katika sanduku hili wana changamoto za ndoa, wewe uliye mwasisi wa ndoa, wamekuja kwako, tunaamini ya kwamba unatatua changamoto hizo.
Amen.
Kuna watu ambao wamekuja kwako hawana kazi, wanahitaji wapate kazi katika maisha yao, wapatie kazi ya kufanya, jina lako liendelee kutukuzwa.
Amen.
Asante kwa sababu kwa yote ambayo wewe umeona ni mahitaji kwetu nasi tumeyaleta kwako, tunaamini ya kwamba utatutendea kulingana na wakati utakaoona ni wa muhimu kutenda katika maisha yetu. Katika jina la Yesu, amen.
Amen. Baba, tunakuita Baba. Tunao ujasiri mwingi kwa sababu tumethibitisha unatupenda.
Amen.
Ule uoga umekwisha.
Amen.
Tunakuambia siri za moyoni. Kwanza kabisa, asante kutuita watoto wako.
Amen.
Nami nakusihi, kila kilichoandikwa, hizi karatasi ni mfano tu wa moyo. Ila wewe unaangalia moyo.
Amen.
Umeshapekua na kusoma kila kitu.
Amen.
Kwanza unajua hata kabla tujafika kwako. Unaelewa. Tumeandika hivi tu kama ishara ya kuonyesha kwamba tumesema na wewe.
Amen.
Nami ninakuomba mfalme wa amani, chochote kilichoandikwa tenda sawasawa na wingi wa fadhili zako.
Amen.
Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja aliyeko hapa. Ninaomba kwa ajili ya yule ambaye anaangalia kwa njia ya television. Popote walipo, tuunganishe kwa kitu kimoja.
Amen.
Ikiwa yuko mgonjwa, maumivu yakapotee kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikiwa yuko mwenye uvimbe, uvimbe ukapotee kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa yupo mwenye kansa, kansa ikapotee kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ikiwa kuna ambaye uchumi wake umetikisika, mletee baraka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na mwisho wakiona matendo yako makuu, Wakuinue wewe.
Hallelujah.
Tuna ndugu zetu wako hapa wanaomba kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki walioko mbali. Mkono wako hauna umbali, waguse kule walipo. Na tukisikia habari njema tutawaambia siku ile nilikuombea, Bwana ametenda.
Amen.
Endelea kumsifu Mungu. Nina kutukuza mfalme wa amani, kwa kuwa nguvu yako iko mahali hapa na unakwenda kutenda kuliko tuombavyo. Shuhuda nyingi zikasikike za kuinua juu ufalme wako.
Amen.
Na wale ndugu zetu ambao wanakwenda kubatizwa, ukawajaze Roho Mtakatifu, ukawalinde na kuwaweka huru. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.